Read the warning, kindly subscribe, enjoy the video.
Nauza mboro, nauza mboro. Karibu customer upate mboro. Karibu customer upate mboro. Karibu customer upate mboro. Nauza mboro, nauza mboro. Karibu mteja, karibu mteja. Karibu. Wewe kuma wewe, I'm ashamed of your wewe. Tena usijaribu kunitibua. Kama hutaki kuuziwa mboro, swipe up. Hapa tunauza mboro. Kama hutaki kuuziwa mboro, we swipe up. Kuna wenye wanauza kuma na huku chini. Enda ununue kuma. Kila mtu anaenda kwa soko yenye anataka. Kila mtu anaenda kwa soko yenye anataka. Kila mtu kwa soko yenye anataka. Mimi nauza mboro. Wewe enda uza kuma. Kama unataka kununua kuma, enda nunua kuma. Nauza mboro, nauza mboro. Namba kwa bio, namba kwa bio, namba kwa bio, namba kwa bio. Nauza mboro. Ukitaka yenye nanyonga na mchanga, hiyo ni 80 bob. Ukitaka yenye nanyonga na mchanga, hiyo ni 80. Nauza mboro, nauza mboro. Namba kwa bio, namba kwa bio. Mia mia mboro, video mbili za mia mboro. Nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro, nauza. Na kama hutaki kukaa hapa, we swipe up tu uende. Just swipe up. Kama hutaki kuuziwa, kila mtu anaenda kwa soko yenye anataka. Nauza mboro, nauza mboro. Namba kwa bio, namba kwa bio, namba kwa bio. Nauza mboro. Mjulus for sale, mjulus for sale. Mjulus for sale, mjulus for sale. Mjulus for sale, mjulus for sale. Kazi ni kazi, mjulus for sale. Mjulus for sale, mjulus for sale. Kazi ni kazi. Mjulus for sale. Nauza mboro, nauza mboro. Karibu customer, karibu mteja. Nauza mboro, nunua mboro, nunua mboro. Nunua mboro kubwa nyeusi imepakwa mafuta ina shine. Unyonge mpaka usikie utamu. Nauza mboro, nauza mboro. Namba kwa bio, namba kwa bio, namba kwa bio.
Wow. Oh my God, guys. We, it's just like it's too much. Sijui dunia inaelekea wapi. Sasa guys, cause nilikuwa nimesikia hii mada iko bunge about kufunga hizi, kufunga TikTok. What do you think? Yani kulingana na tabia zenye ziko, tabia bovu, tabia zenye zimeoza. Like, let me tell you guys, si ati ni kuongea anaongea, au watu wanaongeanga hivyo na wanafanya. Like kuna video moja niko nayo ya wanaume wawili, au wanaume wawili walikuwa kwa room moja na walikuwa wananyonga in the same same room. Imagine wamenyonga na wako live on TikTok. Yani si ati, let me tell you guys, TikTok ni poa sana, but tabia zenye watu wanafanya huko zimeoza. Mnasikia huyu anasema anauza bolo. Kuna mwingine anauzanga kuma, mwanamke. Na si ati anauzanga tu. Huyo mwanamke anakwambia mpaka ukini at like akikutumia video yake akinyonga. Maybe ati anatumia carrot, anatumia cucumber, anatumia whatever. Akikutumia video yake hivyo, unampatia 300. Akikutumia tu ya kuona tu peke yake, unamtumia 100. Yani let me tell you guys, TikTok ukisikia ina, yani iko imeoza. By the way, na nashindangwa kwani guidelines za zenye za watu wengine, like watu wenye wako Kenya si guidelines za watu wenye wako huku. Cause me hata kuna video ingine nilikuwa nimeweka ya vita, hiyo video ikatolewa, hata ikumaliza second ikatolewa. Video mingi kama hizi naonanga wakisema ati imeviolate, imeviolate. Na hata kama umefunika ya mtu amekufa, wanasema umeviolate. Sasa hawa watu kama hawa wanaonyeshana nudes, uchi mzima, mbona wao hawasitolee, wasifungiwe? Mi huwa nashangaa like guidelines za Kenya na za huku are they the same? Like saizi like mambo imechange, si kama kitambo venye watu, unajua kitambo yani watu walikuwa wanaogopa uchi, yani hata mtu akiingia tu hivi unaona mtu maybe kama alikuwa hana nguo anajaribu kuficha, but saa hizi si hivyo, yani watu wamejiachilia kila mahali. Kitambo watu walikuwa wanasema oh, wasichana wanavaa mini skirt. Yani hiyo saizi hata iliishanga, by the way, hata hizo mada ziliishanga kitambo, ati wasichana wanavaa mini skirt, wanavaa trouser. Saa hizi ni uchi uchi, yani msichana anakuja live live akiwa tu uchi venye alizaliwa. Na isitoshe, yani kuharibu sana, unapata huo mwanamke vituko zenye anafanya, ananyonga live on camera, live on TikTok. Na let me tell you guys, na watu wanapenda hizi mambo baya, watu wanapenda mambo baya, let me tell you guys, cause hiyo live, mimi nikifungua tu live nianze kuongea mambo ya Biblia, nianze kuongea mambo ya yani kusaidia watu, at least unajaribu maybe kumentor watu, unajaribu Kuencourage watu mambo mingi. But let me tell you guys, ukikuja tu na kitu ya kutoa nguo, watu ndio wao wamejaana. Ukikuja tu na kitu ya kunyonga na kunyongeshana, watu wanaja. Hizi life zinaenda more than 10K people. Na mimi nikafungua yangu saizi haiwezi hata fikisha watu wawili. Why? Why? Mbona watu wanafurahia vitu kama hizi? For sure. Mi sijui ulimwengu unaenda wapi, but let me tell you guys, we mahali imefika, yani TikTok, 'cause mambo kama hizi huwezi pata kwa YouTube, hapana, ni TikTok tu peke yake. So mimi naomba like, unajua at least the government, hata si government, watu wenye at least wanakona nini ya TikTok, huwa wana control, wanafaa waweke guidelines kama za YouTube, because unaona YouTube ukiweka kitu kama hiyo, tuseme umeweka kitu yenye iko na nudes, haizi ikalast 3 minutes kama haijatolewa. But ukiangalia TikTok, yani hiyo kitu hata unapata vitu mingi zimewekwa na watu huko, watu wanaenda kushinda kuona. Ukiona zile video tu baya baya watu wanatuma mingi zinatoka huko, zinatoka TikTok. So guys, we mambo imeharibika. And let me tell you guys, mtoto wako kitu inaitwa TikTok, usiache aeke hiyo kitu kwa simu, usiache ainstall, cause ile mambo atalearn kwa hiyo kitu ni mambo baya, matusi. Yani nakwambia TikTok ile matusi iko huko, matusi mingi baya baya. We ayayayaya, mi siwezi taka kusema ibaniwe, but sasa mahali imefika imekuwa too much guys. Kindly share your thoughts in the comment section.